Ya kimwili. Bramwell Bwire, KTN.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Kiambu. Familia moja katika eneo la Mitahato Githunguri kwenye kaunti ya Kiambu imelazimika kuzika migomba katika kaburi lililokuwa tayari limechimbwa baada ya mahakama kutoa amri ya kusitisha mazishi ya mzee mmoja kutokana na mzozo wa ardhi katika eneo hilo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lennox Sengre, familia hiyo inataka mchakato wa urithi usitishwe hadi masuala yote ya umiliki wa mali ya marehemu yatakaposuluhishwa.
Kizaazaa kilishuhudiwa eneo la Githunguri, kaunti ya Kiambu, wakati wa mazishi ya mwanaume mmoja baada ya familia na wakazi kupata amri ya mahakama kuyasitisha mazishi hayo. Familia inadai kuwa kulikuwa na migogoro katika mipango ya mazishi ambayo wanadai ilifanyika kwa haraka na kusababisha baadhi ya familia kukosa urithi wa marehemu. Kwa mujibu wa wakili anayewakilisha familia, familia inataka mahakama isitishe mchakato wa urithi hadi marehemu atakapozikwa, ikidai kuwa mchakato unaoendelea hujazingatia maslahi ya familia wote.
The whole Succession Act should be relooked at because the properties have already been tampered with. We call that intermeddling, and intermeddling is an offense. It should completely be revoked, annulled, and if there is any letters of administration, they should be amended.
Familia inadai kuwa mzozo wa urithi umemweka mke wa pili wa marehemu katika mgogoro na familia, huku baadhi ya ndugu wakimtuhumu kuchangia mizozo inayohusu familia na mali ya marehemu.
Ati tukiangalia tunasema huyu bibi aliolewa tu miezi kadhaa, akakuta establishment kama hizi wewe unaona, na zingine hata building siko ng'ambo ile, hata Nairobi. Aambiwe na whoever who will be the administrator, tuna recognize wewe as the second wife of my father, but the contribution yako ni kidogo sana.
Tungetaka DPP ambaye anasimamia makesi yote tuondolewe hizi kesi, alafu tena kukuwe na succession ambayo iko na ya amani, na kutoka hapo pia tungetaka sister wetu arudishwe, tukae kwa amani kama watoto ambao walikuwa wa hawa wazazi Hannah Wambui Thuku na Daniel John Edward Thuku.
Vitu yote ya baba yao imegaluo hiyo mama imepidio. Sasa sisi tunataka haki kwa hii watoto.
Wakati huo huo, familia lililazimika kujaza kaburi lililokuwa tayari limechimbwa kwa kupanda migomba ndani yake. Lennox Sengre, Runinga ya KTN.